Kwa jina naitwa Beatrice Odira, Deputy County Commissioner, Mumias Mashariki. Siku ya leo, kamati ya security ya Mumias Mashariki na multi-agency team tulikutana, tukaongea kuhusu mambo ya ng'ombe ambayo tulikuwa tunashuku ameibiwa katika hii sub county. Tuliweza kupata ng'ombe 32, wa kike, wa kiume na ndama. Kwa wakati huu ng'ombe 15 washachukuliwa, wametambuliwa. Tumebaki na ng'ombe 17 ambao tunasihi wananchi ambao wanashuku walipoteza ng'ombe wao waje watambue hao ng'ombe. Pia wahusika wakuu bado wametoroka, tunaendelea kuwatafuta, na mmoja ambaye alienda kotini, yule mlalamishi alienda akatoa kesi kotini. Kwa hivyo tunapata hiyo changamoto ikifika kwa walalamishi. Tunasihi kuwa ukiwa mlalamishi tusaidie kama serikali tuweze kupeleka cases kotini mpaka mwisho, ndiposa tuweze kukomesha wizi wa mifugo. Kama kamati tumeamua hivi: kwanza, usafirishaji wa ng'ombe utakuwa unaanza saa 12 jioni mpaka saa 10. Tunakomesha usafirishaji wa ng'ombe kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Na pia yale magari ya Probox, kuna nambari ambazo tunashuku kuwa huwa zinasafirisha ng'ombe usiku. Kwa hivyo muko katika uchunguzi, mkome. Na pia tunahimiza wananchi ambao wako na ng'ombe waweze kuweka alama na pia wawe wanapiga picha nao ng'ombe. Na pia wale ambao wanaenda kuuza ng'ombe kwa masoko, mpate barua kutoka kwa machiefs na assistant chief ambayo itatambulisha kuwa hii ng'ombe ni ya nani na imetoka wapi. Na pia wale officers wa revenue ambao wanapeana receipt waweze kuweka muhuri na nambari ya simu ya yule ambaye anauza na mnunuzi. Pale kwa butchery wakienda kuchinja ng'ombe, mwenye ng'ombe hawa wanampiga picha na huyo ng'ombe wake, alafu mnatuonyesha ili ukiwa na malalamishi kuhusu ng'ombe ambaye amepotea tutaweza kufuatilia. Kwa hivyo tunasihi kila mtu aweze kuchunga ng'ombe wake na pia awe na alama ya ng'ombe. Jana pia tulikuwa na muhusika ambaye anauza mbegu bandia na mbolea bandia. Ofisi ya polisi ilimshika na kwa wakati huu uchunguzi unaendelea. Wale wa mbegu na mbolea wamekana kuwa hiyo sio mbegu yao na hiyo pia sio mbolea yao. Tunangojea KEPHIS, watu wa KEBS watakuja. Kwa hivyo uchunguzi bado unaendelea. Tunawahimiza wananchi wakulima saa hii, mkitaka mbolea mwende mununue mbolea halisi kwa maduka ambayo serikali inatambua. Msinunue tu mbegu na mbolea kiholela. Wale ambao wenye mbolea halali hatujawapata bado tunachunguza ili tuwe. Baada ya mkutano huu tumeamua kuwa mbolea ambayo itauzwa kwa wananchi iwe mbolea ambayo ni halali, na pia tutaendelea na ku crack down kwa hizo maboma ama sehemu ambazo mbolea kama hiyo inatengenezwa. Tutaendelea na hiyo kazi ya kutafuta wale ambao wanafanya kazi ambayo si halali. Kwa wakati huu kama kamati ya usalama hatuna ujumbe wowote kuhusu kuwa hiyo mbolea ilikuwa inahusisha mwanasiasa fulani. Kwa hivyo sisi tunafuatilia kesi kuhusu fake fertilizer na mbolea. Kwa hivyo wananchi tusieneze fununu kuwa hiyo mbolea na mbegu ilikuwa inahusishwa na mwanasiasa fulani. Sisi hatuna ujumbe wowote. Changamoto ambayo tunapata kuhusu ng'ombe ni kuwa ng'ombe zinafanana kwa kala, kwa hivyo inakuwa vigumu kutambua ng'ombe ukizingatia kala peke yake. Tuwe tunaweza alama. Kuna hata ng'ombe moja ambayo watu wawili wanadai kuwa ni wao, kwa hivyo tumesimamisha. Changamoto nyingine ni kuwa Wale walalamishi wanaondoa kesi kotini, hawataki kuendelea. Nimebakisha ng'ombe 17, 15 wameenda. Tunakomesha usafirishaji wa ng'ombe kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Na pia yale magari ya Probox, kuna nambari ambazo tunashuku kuwa huwa zinasafirisha ng'ombe usiku, kwa hivyo muko katika uchunguzi, mkome. Na pia tunahimiza wananchi ambao wako na ng'ombe waweze kuweka alama na pia wawe wanapiga picha nao ng'ombe. Na pia wale ambao wanaenda kuuza ng'ombe kwa masoko, mpate barua kutoka kwa machiefs na assistant chief ambayo itatambulisha kuwa hii ng'ombe ni ya nani na imetoka wapi. Na pia wale officers wa revenue ambao wanapeana receipt waweze kuweka muhuri na nambari ya simu ya yule ambaye anauza na mnunuzi. Pale kwa buchari wakienda kuchinja ng'ombe, mwenye ng'ombe hawa wanampiga picha na huyo ng'ombe wake, alafu mnatuonyesha ili ukiwa na malalamishi kuhusu ng'ombe ambaye amepotea tutaweza kufuatilia. Kwa hivyo tunasihi kila mtu aweze kuchunga ng'ombe wake na pia awe na alama ya ng'ombe. Tumeamua kuwa mbolea ambayo itauzwa kwa wananchi iwe mbolea ambayo ni halali, na pia tutaendelea na ku crack down kwa hizo maboma ama sehemu ambazo mbolea kama hiyo inatengenezwa. Tutaendelea na hiyo kazi ya kutafuta wale ambao wanafanya kazi ambayo si halali. Tulikuwa na muhusika ambaye anauza mbegu bandia na mbolea bandia. Ofisi ya polisi ilimshika na kwa wakati huu uchunguzi unaendelea. Wale wa mbegu na mbolea wamekana kuwa hiyo sio mbegu yao na hiyo pia sio mbolea yao. Tunangojea KEPHIS, watu wa KEBS watakuja. Kwa hivyo uchunguzi bado unaendelea. Hatuna ujumbe wowote kuhusu kuwa hiyo mbolea ilikuwa inahusisha mwanasiasa fulani. Kwa hivyo sisi tunafuatilia kesi kuhusu fake fertilizer na mbolea. Kwa hivyo wananchi tusieneze fununu kuwa hiyo mbolea na mbegu ilikuwa inauzishwa na mwanasiasa fulani. Sisi hatuna ujumbe wowote. Tunawahimiza wananchi wakulima saa hii, mkitaka mbolea mwende mununue mbolea halisi kwa maduka ambayo serikali inatambua. Msinunue tu mbegu na mbolea kiholela. Ambao tulikuwa tunashuku ameibiwa katika hii sub county, tuliweza kupata ng'ombe 32 wa kike, wa kiume na ndama. Kwa wakati huu ng'ombe 15 washachukuliwa, wametambuliwa. Tumebaki na ng'ombe 17 ambao tunasihi wananchi ambao wanashuku walipoteza ng'ombe wao waje watambue hao ng'ombe. Pia wahusika wakuu bado wametoroka, tunaendelea kuwatafuta, na mmoja ambaye alienda kotini, yule mlalamishi alienda akatoa kesi kotini. Kwa hivyo tunapata hiyo changamoto ikifika kwa walalamishi. Tunasihi kuwa ukiwa mlalamishi tusaidie kama serikali tuweze kupeleka cases kotini mpaka mwisho, ndiposa tuweze kukomesha wizi wa mifugo. Kama kamati tumeamua hivi: kwanza, usafirishaji wa ng'ombe utakuwa unaanza saa 12 jioni mpaka saa 10. Tunakomesha usafirishaji wa ng'ombe kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Na pia yale magari ya Probox, kuna nambari ambazo tunashuku kuwa huwa zinasafirisha ng'ombe usiku. Kwa hivyo muko katika uchunguzi, mkome. Na pia tunahimiza wananchi ambao wako na ng'ombe waweze kuweka alama na pia wawe wanapiga picha nao ng'ombe. Na pia wale ambao wanaenda kuuza ng'ombe kwa masoko, mpate barua kutoka kwa machiefs na assistant chief ambayo itatambulisha kuwa hii ng'ombe ni ya nani na imetoka wapi. Na pia wale officers wa revenue ambao wanapeana receipt Waweze kuweka muhuri na nambari ya simu ya yule ambaye anauza na mnunuzi. Pale kwa buchari wakienda kuchinja ng'ombe, mwenye ng'ombe hawa wanampiga picha na huyo ng'ombe wake, alafu mnatuonyesha ili ukiwa na malalamishi kuhusu ng'ombe ambaye amepotea tutaweza kufuatilia. Kwa hivyo tunasihi kila mtu aweze kuchunga ng'ombe wake na pia awe na alama ya ng'ombe.